Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali like, kisha bonyeza alama nyekundu subscribe, bofya kengele.
Mimi kwa jina naitwa Pardon Mdogo, nimetokea maeneo ya Goba. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu amenifanyia vitu vingi sana katika maisha yangu. Mimi nilikuwa nimechoka sana, lakini nilipoanza kuabudu mahali hapa, nilikuwa nimechoka maisha, nilikuwa nimepigika mno, nimepigika sana.
Ulikuwa umechoka nini? Kukimbia, kutembea? Ulikuwa umepigika mno.
Lakini nilipoanza kuja hapa, nilianza kubadilika ghafla.
Kitu gani kilikufanya uje hapa kanisani?
Kitu kilichokuwa nilifanya nije kanisani, kwanza nilikuwa napenda kusali, lakini nilikuwa sina nguvu ile ya kuamka kwenda kumwabudu Mungu, nilikuwa sina.
Okay.
Baadaye nikashawishika na dada mmoja hivi akanileta hapa.
Akakuhubiria akakuleta.
Akanileta hapa Jumatano moja, nikaingia hapo ndani. Na wewe ukaniambia kweli nimepigwa na maisha.
Ningekuambia umepigwa na maisha.
Ndivyo ulivyoniambia, umepigwa na maisha.
Okay.
Ukasema subiri baada ya jioni, nikasubiri baada ya jioni, ukaja ukaniombea. Baadaye nilitoka na amani kidogo, maana nilitoka na amani siku hiyo.
Kutoka na amani, lakini
Nikaona pana
uko hapa nafaa.
kuja nikaenda mpaka sasa hivi, mpaka muda huu ninavyoongea, nilikuwa navuta SIGARA, nilikuwa nakunywa pombe, nilikuwa nazini mimi ovyo ovyo tu. Ndoa yangu ilikuwa imeharibika miaka 5. Familia yangu nilikuwa nimeiacha mkoani huko, mimi nimekimbilia huku. Siku nakuja Dodoma.
Mkoani wapi? Dodoma, okay.
Niliacha mimi kwa mazingira ya utatanishi sana. Nikaa nimekuja nimebeba na sumu ili nikafe huko mbele. Lakini nimefika njiani, sumu niliacha guest, siku nakumbuka. Nikajikuta nimekuja huku, niliacha guest.
Supu kaiacha guest.
Nikaa na lengo la kujiua kwa sababu ya maisha ya ndoa yameumba nyumbani. Nikaiacha guest nikaja huku. Nilivyokuja huku, kuna ndugu yangu alikuja miaka mingi akaja akanipokea. Nikawa basi naishi kwa mtindo huo, naishi na mazingira ya utata, mazingira mabovu, hela hamna. Naishi kwenye machimbo, nilikuwa kwenye machimbo ya mawe.
Machimbo ya mawe.
Nafanya kazi ngumu sana. Hela mpaka upigane, upasuane na mtu ndio upate hela. Lakini nilipoanza kuja mahali hapa, kitu ninachoshukuru kwanza SIGARA, maana SIGARA nimevuta, nimeanza kuvuta tangia mwaka 1996.
Tangu 96 unapiga SIGARA.
Tangu 96 navuta SIGARA, bado mwanafunzi.
Tangu ukiwa mwanafunzi.
Lakini nimekuja nimeacha SIGARA, nimeacha zile zina.
Una muda gani hujavuta SIGARA mpaka sasa hivi?
Sasa hivi sivuti, nimeacha.
Una muda gani tangu umeacha?
Tangia nimeacha, nimeanza hapa kusali na mwaka mmoja na miezi miwili sasa hivi.
Una mwaka mmoja.
Tangia nianze kusali hapa na mwaka mmoja na miezi miwili.
Oh, usimpe Yesu makofi hata kama hutaki.
Basi SIGARA nimeacha. Ule nilikuwa mkorofi sana, nimeacha ukorofi.
Korofi umeacha.
Nilikuwa mpaka naiba na shika mapanga. Najeruhi watu, nachukua hela.
Kwa mafia.
Nilikuwa mafia yote.
Zubatu mtu anayo.
Nilikuwa nachukua. Yote.
Na upige ngeta sasa hivi.
Kwanza sitamani.
Simpe Yesu makofi, glory. Yesu anabadilisha ama badilishi bado?
Anabadilisha.
Sijui kama kuna watu wanaelewa hapa.
Nilikuwa nakunywa pombe, nilivyokuwa natoka hapa wakati nasali mwanzoni. Nikishatoka hapa, nikifika hapo kituoni hapo lazima nichukue SIGARA nivute kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza hivi.
Nimekwenda na hiyo hali. Baadaye kuna siku moja ulikuwa unafundisha somo moja, unaambia mpaka msimame imara kwenye imani ndio mchanganyane na yale makundi. Msijichanganye kabla hamjasimama kwenye imani.
Hamjasimama.
Basi ile somo likaniingia kidogo. Nikaanza kwenda sasa, naanza kukopa yale makundi yale.
Makundi yale sawa sawa.
Nikaenda nikakaa nao, wananipa tena ofa zilikuwa nyingi. Nikishatoka hapo ofa ndio zilikuwa nyingi. Zinakuwa nyingi sana.
Ofa zinakuwa nyingi.
Mpe brother SIGARA, mpe mjomba bia hapo. Napokea ofa nyingi nikishatoka hapo. Lakini baadaye zikaja zile, nilishindwa kuvuta SIGARA. Siku moja nimechukua SIGARA kuweka mdomoni tu. Ilikuwa mbaya mno, mpaka leo hii sijawahi kugusa tena SIGARA.
Hallelujah.
Pombe, nilikuwa nakunywa pombe, nikaanza kukataa, naomba maji. Nikifika pale nilikuwa nimezoea baa moja. Nikishafika naambia naomba maji. Yule muuzaji anashangaa, maana alikuwa mshikaji wangu, yani mpenzi wangu. Akanashangaa kwamba wewe umechanganyikiwa nini?
Aya.
Nikamwambia sijachanganyikiwa, naomba maji. Nikaanza kununua maji.
Kwa mwanzo alikuwa ukienda naomba anakupa
Ananipa, nilikuwa nakunywa, ilikuwa kama kwangu nakunywa tu, hata niwe na hela niwe sina.
kanini uko nakunywa? Kanaitwaje?
Ako
Kapombe hapo.
nilikuwa nakunywa bia mchanganyiko sasa, pombe nyingi tu bali inachanganya.
Kanisa, Yesu anaweza yote.
Amen.
Amina yako haijafika madhabahuni bado.
Amen. Na kitu kingine sasa, kitu kingine yani ninachofurahia mpaka sasa hivi, ile ndoa yangu imeimarika, nimesimama imara.
Merudi tena.
Yani imerudi.
Kuna watu wa roho mbaya hawaelewi maneno haya hapa.
Yani imerudi.
Kuna watu wana wivu hawampi Yesu makofi. Ndoa imerudi.
Kitu ambacho nilikuwa mimi yani nishajikatia tamaa kwamba da watoto wangu wanahangaika hivyo hivyo, basi tena mimi na mwanamke tena, basi tena mimi nitaishi.
Yuko wapi sasa mkeo? Yuko hapo, yuko wapi?
Yupo Goba hapo, nipo naye yani. Yani katoka Dodoma nipo naye yani.
Umemtoa Dodoma, uko naye.
Nipo yani nipo naye, na kitu ambacho sikuamini kabisa kama itatokea kitu cha namna hiyo.
Familia yako kama
Basi siku moja sasa, ngoja nitoe shuhuda ambayo kidogo na yani nilikuwa nimekaa pale siku wakati unataja zile dalili za mtu aliyefungwa, dalili saba za mtu aliyefungwa.
Dalili za mtu aliyefungwa.
Basi ile moja ile ikaja ikanigusa, nikajikuta kwamba umezungumzia maisha yangu mimi ya ndoa yangu. Nikakuchukia sana, nikataka nije nikupige. Nimekaa pale, wakaja wakanidaka, walivyonidaka nikapoteza fahamu.
Hapo watu utakuja unipige hapo watu wakudaka.
Nikupige kwa nini unajua maisha yangu? Kwa nini unataja maisha yangu? Nikapata hasira pale, basi wakaja wakanikamata. Lakini siku hiyo cha ajabu nilikuwa na ugomvi, pamoja na kwamba mke wangu katoka Dodoma kaja, magomvi yalikuwepo. Nilikuwa na wiki mbili sizungumzi naye. Nikifika tu ananiwekea chakula na kula, ananipikia. Lakini siku hiyo nilipofika, nilivyotoka hapa sasa baada ya kuombewa mapepo yale. Nilivyofika nikashangaa anachukua chakula ananitengea. Akaniwekea, kakaa karibu pale, tukaanza kuzungumza naye. Akaniambia leo naona kama umeokoka. Akaniuliza.
Akasema sasa wokovu umeingia ndani. Piga kelele, sema sasa umeokoka.
Sasa umeokoka. Nikamwambia kwa ajili gani unauliza hivyo? Akasema nilikuwa nimelala nikaota watu wanakushangilia kwamba umeokoka. Nikamwambia nimeokoka ndio. Kuanzia siku hiyo mpaka leo hii ndoa yangu mimi ina amani.
Ina amani au mchukii mkeo tena.
Ina amani. Hamna. Alafu nilikuwa naota ndoto mbaya. Nilikuwa naota ndoto mbaya za majoka makubwa ambayo kwa kawaida siwezi kuyaona huko. Nilikuwa naota ndoto mbaya, majoka, naota nafukuzwa na mapanga na marungu, na shambuliwa kila siku yani, na wanyama wananing'ata mbwa. Lakini sasa hizo zote zimeisha hizo.
Amen. Shuhuda hii tamu sana.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu yote amenitendea mpaka sasa hivi yani nampenda sana Mungu.
Lakini mpe Yesu makofi glory.
Alafu kuna siku moja nimetoka nikaenda Dodoma, kulikuwa na msiba wa mjomba wangu. Nimekwenda kule, asubuhi yake ilikuwa Jumapili, nikaenda kwenye kanisa moja hivi, lakini nikashangaa kuna msukumo unanisukuma kwamba mimi niombe mahubiri pale.
Mhubiri wewe.
Mahubiri.
Yaani
Nikaandika karatasi, nikaomba mahubiri, wakanipa. Walivyonipa nikasimama pale mbele. Nilikuwa na hofu mara ya kwanza, lakini baadaye hofu ile ikanitoka, nikachapa injili kama kawaida. Nilichapa injili. Yaani mpaka hapa niliposimama hivi ninao uwezo, ninao uwezo yani wa kusimama na nikapiga injili kama kawaida. Ninao uwezo huo. Kitu ambacho mimi nilikuwa sina kabisa. Na nilikuwa sijawahi kuwazia.
ambazo uko nishawaambia ukiwa mshirika Karimeli, wewe uko chuoni. Hadi hiki Karimeli hii ni chuo. Ukitoka hapa lazima ukawe msaada huko nako.
Amen.
Kwa hiyo ukachapa injili.
Nachapa injili bila wasiwasi, sina wasiwasi, mimi nachapa injili. Watakuja kuniona siku moja endapo nitapata nafasi. Nikipata kibali mimi nachapa injili.
Ndio wachapa hapa injili.
Chapa injili. Na napenda kufanya hivyo.
Piga Yesu makofi glory. Hiyo ndio faida ya kila mzazi.
Napenda kuambia yani vijana wenzangu, sijui wazee wenzangu, yani msiogope kwa Mungu. Mungu anatenda mambo mengi sana ya ajabu ambayo sisi hata tufikirie wakati mwingine kwamba tunaweza tukayapata, lakini anakutendea, unasimama kabisa kwenye mstari ulionyooka. Alafu usiogope yani kusimama kama mimi ninavyosimama hata kuhubiri, kwa sababu kuna kitu kinakusaidia. Yani unaposimama hapa mbele, nilichogundua mimi, ukishasimama hapa mbele unahubiri, kuna kitu, kuna nguvu inakusaidia, sio unakuwa peke yako. Yaani kitu kinakusaidia kabisa, ndio unasimama, lakini unaona kuna sura nyingine inakusaidia.
Amen.
Nashukuru Mungu, inatosha.
Amen. Nakupenda sana.